Katika kipindi hiki cha awamu ya tano tumeongeza nguvu sana katika kuhakikisha kwamba pesa zinazokopeshwa zinarejeshwa ili ziweze kuwanufaisha na kuwasomesha Watanzania wengine wengi wanaohitaji. Kwa mwaka huu tumepanga lengo la kukusanya, mwaka huu wa fedha ulioanza Julai 2018 mpaka Juni 2019, tumeweka lengo la kukusanya bilioni 150, bilioni 150. Na malengo yetu ya makusanyo ya kipindi cha Julai mpaka Disemba, kati ya hizo bilioni 150 ilikuwa ni bilioni 71.4. Hilo ndio lilikuwa lengo la miezi sita. Lakini mpaka kufikia Disemba ya mwaka 2018, mwaka jana wa kalenda uliokwisha, tumekwisha kusanya bilioni 94.01. Na ukitizama haya makusanyo, kusema kweli tunafarijika kwamba yanakwenda yako nje, yako juu ya lengo tulilokuwa nalo, na hii inatokana na jitihada za wafanyakazi hapa na wadau wengine ambao tunashirikiana nao kama walivyotambulishwa hapa katika kufanya shughuli zetu na kama tutakavyozungumza. Na pia tumekuonyesheni, mtaona mchanganuo wa malengo na makusanyo ya miezi sita iliyopita. Kwa hiyo ukitizama kwamba makusanyo haya ya bilioni 94 ni ongezeko la asilimia 8.7 ukilinganisha na bilioni 85.88 zilizokusanywa kipindi kama hichi mwaka wa fedha ule uliotangulia. Kwa hiyo kumekuwa na, kwa utendaji kumekuwa na ongezeko la asilimia 8. Na pia tunaonyesha kwamba tunalinganisha makusanyo katika kipindi cha miaka minne iliyopita, ni kwamba kwa mwaka huu pia hali ya makusanyo inaendelea kuwa ni kubwa zaidi na bora zaidi kuliko miaka yote iliyopita. Kwa hiyo kusema kweli tunachukua fursa hii kuwashukuru sana wale wanufaika waliopokea mikopo, kwa sababu hizi pesa zinazorejeshwa ni zile ambazo walikopeshwa wanufaika wakiwa wanafunzi wakati wanasoma katika miaka ya nyuma. Ingawa ni jukumu la kisheria kwamba ukikopa lazima urejeshe, lakini inahitaji uzalendo kwa yule aliyekopa kufahamu kwamba nikirejesha hizi pesa zinasaidia kuwasomesha wanafunzi wengine wanaohitaji. Na tumejipanga kuhakikisha kwamba kuanzia sasa na kuendelea tutaendelea kufanya ukaguzi kwa waajiri. Kawaida katika taratibu zetu tunazungumza na waajiri, tunawatembelea, tunawashauri, lakini pia pamoja na kuwashauri tunashughulika na baadhi ya waajiri ambao wanapata changamoto ya kutotii sheria, kwa sababu swala la kurejesha kwa mnufaika ni la kisheria, lakini mwajiri pia kuhakikisha kwamba anakata kile kiwango cha asilimia 15 katika mshahara ghafi ni la kisheria. Kwa hiyo waajiri ambao kwa sababu fulani fulani wanashindwa kufanya hivyo, tunatumia utaratibu ambao ni lazima waweze kufuata sheria. Na kwa hiyo kuanzia wiki hii na kuendelea tutakuwa na utaratibu wetu maarufu hasa kwa kuwatafuta baadhi ya waajiri ambao hawakati, hawarejeshi zile pesa, na wakileta wanaleta pesa ambazo ni pungufu. Na mnajua tukianza shughuli hii moto wetu huwa ni mkali kidogo, ni mkali kweli kweli, kiasi kwamba hakuna mwajiri anaweza hana pahala pa kujificha. Kama uko katika nchi na sehemu yoyote ile, lazima tukufikie ili tukusaidie. Kimsingi huwa tunamsaidia mwajiri pia asiwe na mzigo. Unajua ukikata pesa alafu kakaa nazo zinakupa mzigo. Sasa tunakusaidia pia, na pia tunakufanya onekane ni taasisi inayowajibika tunapokufanya wewe ukarejesha pesa ambazo umezikata kwa wanafunzi waliohusika.